Fun and I felt safe. I think you can enjoy the ride and you're gonna be fun. I hope to enjoy the whole trip and you enjoy as well.
Eneo ni Hifadhi ya Taifa Arusha pamoja na mazao mengine ya utalii ambayo yanapatikana hapa, lakini lipo zao la utalii wa kuendesha baiskeli katika eneo hili la Hifadhi ya Taifa Arusha. Wageni wanafika hapa na kupata wasaha wa kubarizi ndani ya hifadhi hii kwa kutumia baiskeli.
I really, really hope to see some animals and to have a good trip inside.
Beautiful animals like which animal?
Well, I saw some giraffes on the internet, so I hope that.
Eva Malia ndiye mkuu wa hifadhi hii ya taifa Arusha.
Hifadhi ambayo kutokana na uzuri wake, vivutio vyake, shughuli nyingi sana za utalii zinafanyika, ikiwepo baiskeli, utalii wa kupanda farasi, utalii wa kupiga makasia, utalii wa baiskeli, utalii wa kupanda mlima, utalii wa kuona wanyama ukiwa kwenye magari, lakini utalii wa sasa hivi hatujauanza, lakini ndani ya mwezi mmoja utakuwa umeanza wa kuona vivutio ukiwa juu, scenic flight kutoka kwenye helikopta au ndege nyingine hizi ndogo. Ukiwa katika mkoa wa Arusha, Hifadhi ya Taifa ya Arusha sio sehemu ya kukosa kutokana na haya mazuri ambayo nimeyaeleza. Unaweza ukachagua kati ya hizi ukasema labda leo nipande utalii wa magari tu au niende na baiskeli nikafanya mazoezi kidogo, lakini nikiwa huku naangalia wanyama, huku nauangalia mlima Meru, lakini huku nafanya mazoezi na furahia mandhari ya Hifadhi ya Taifa ya Arusha.
Uwepo wa vitu hivi vyote vimekuwa ni vivutio vikubwa vya hifadhi yetu ya taifa Arusha. Tunawakaribisha sana wanawake waweze kutumia fursa hii kwa sababu kutoka Arusha kuja katika hifadhi ya taifa Arusha si mbali sana, ni umbali mdogo. Utakuja, tumeshajiandaa sisi kwetu tumeandaa waongoza wageni wapo tayari standby, miundombinu ni mizuri. Hata kama ukija na gari yako Passo, ukija na gari aina ya Passo unaweza kutalii katika hifadhi ya taifa Arusha.
Pengine utayari wenu wa kuwapokea wanawake wa Kitanzania kabla, wakati na baada ya jumuiko lao lolote ndani ya jiji la Arusha ukoje, na wakija hapa wataiona tofauti gani na maeneo mengine ambayo pengine walishawahi kupita?
Kwa kushirikiana na wadau, kwa mfano wadau wa baiskeli, wadau wa farasi, wadau wa kupiga makasia na wengineo wa kusafirisha watalii wenye magari. Tayari tumeshaongea nao, tumejipanga, tumetangaza hizo package tofauti. Tutakuwepo pale ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuwezesha wale wanaohitaji kwenda waweze kufika kiurahisi, lakini pia kwa huku ndani sisi tumejipanga.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.